Sisi tumepata bahati ya kuja kupata haya mafunzo, na baada ya haya mafunzo, kwa maelekezo ya wawezeshaji, tutapata vyeti vya kuhitimu kwamba tumepata mafunzo stahiki yanayohusiana na huduma za malezi na makuzi ya awali ya nani? Ya watoto. Hatutarajii kuwa na kituo chochote ambacho kitakuwa na walezi wa watoto ambao hawana sifa. Sifa mojawapo ni ile kupata mafunzo kwenye vyuo vinavyotambulika na serikali. Lakini sifa ya ziada ni haya mafunzo, kwa sababu haya ni mafunzo elekezi. Tunaelekezana tayari kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kutekeleza. Na haya ni mafunzo kwa vitendo. Vituo vile ambavyo havina walezi wenye haya mafunzo yetu haya, tutakwenda kuvifunga. Ni kwa mujibu wa sheria, wala sio kwa mujibu wa kauli yangu mimi, ni kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Tuna vituo 138 vya kulelea watoto wadogo mchana. Lakini kati ya vituo 138 kuna vituo 68 tu ndio vimesajiliwa. Kwa hiyo hivi vituo vingine vyote ambavyo havijasajiliwa, bila shaka wengine tupo hapa vituo vyetu hatujavisajili. Uongo kweli? Hey, mmefanya vema sana kuja kuitikia haya mafunzo kwa sababu ndio mtaelekezwa na namna ya kufanya. Muhakikishe hivi vituo mpaka kufika mwezi Januari. Tunapofika mwezi Januari, hapa angalau tuna miezi mitatu, si ndio? Mpaka kufika mwezi Januari vituo vyetu vyote tuwe tumefanya nini? Tumevisajili. Vinginevyo hata kama una vyeti vya mafunzo haya alafu kituo chako hakijasajiliwa kitafungwa. Tunapaswa kuwa na nini? Register ya watoto tunao wahudumia. Format ya ile register, maafisa ustawi wa jamii naomba mtaitoa, ipo kwenye kanuni ya malezi ya kanuni ya usimamizi wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Nasisitiza hivyo kwa sababu sasa tuna mfumo maalum ambao tunaingiza taarifa za watoto wote kwenye mfumo wetu. Naita ECD Information System. Tuna matukio mengi ya utelekezaji wa watoto. Vitendo vingi vya ukatili kwa watoto vinafanyika pia kwenye vituo vyetu vya kulelea watoto. Watoto wetu wengi huwa wanatekwa wakiwa katikati ya kutoka kwenye kituo cha malezi na wapi na nyumbani hapa katikati, au wanaokuja kuwachukua watoto wale ambao hawatambuliki, mtoto anakuja kuchukua mtoto. Tunapokuwa na register inatusaidia hata sisi wamiliki wa vituo na sisi kujiweka upande salama. Sisi tunashughulika na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Yale ndio maslahi bora ya watoto kwa wakati huu. Wanahitaji kulelewa, kuangaliwa mchana ili wasipate majanga mbalimbali. Jukumu letu kama walezi wa watoto wadogo mchana sio kuwafundisha watoto waelewe mada za darasani kama wale wa kwenye shule za kawaida. Sisi jukumu letu ni kumwandalia mazingira wezeshi huyu mtoto aweze kukua vizuri, baadaye atakapoingia kwenye ujifunzaji ule wa mitaala ya kiserikali aweze kwenda na ile kasi ambayo inafanya nini, inatakiwa.